Moscow yasema juhudi za kuhuisha uhusiano kati ya Uturuki na Syria zinaendelea. Mjumbe maalum wa rais wa Russia huko Syria ametangaza kuwa juhudi za kuhusisha uhusiano kati ya Uturuki na Syria zinaendelea ili hatimaye marais wa nchi mbili hizo wakutane na kufanya mazungumzo. Alexandra Lavrentiev, mjumbe maalum wa Rais Vladimir Putin wa Russia katika masuala ya Syria, amesema kuwa baadhi ya matatizo katika njia ya kuhuisha uhusiano huo ni pamoja na suala la kuwepo kijeshi Uturuki katika ardhi ya Syria. Kuhusu mashauriano katika ngazi ya upatanishi wa Moscow kati ya Uturuki na Syria, Lavrentiev ameongeza kuwa hakuna ucheleweshwaji wowote katika mchakato huu, bali mchakato huu unapiga hatua kila mwezi. Amesema awali mazungumzo yalifanyika katika ngazi ya wataalam, kisha vikao vya pande tatu vya mawaziri wa ulinzi na kisha mawaziri wa mambo ya nje ambao waliwapa jukumu manaibu wao kuandaa ramani ya njia. Mjumbe maalum wa rais wa Russia katika masuala ya Syria ameongeza kuwa kazi kubwa inayofanywa sasa ni kuanzisha ramani ya njia ambayo itawasilishwa kwa marais baada ya matokeo kukamilika, na kisha mkutano utafanyika kati ya marais Vladimir Putin na Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki na Bashar al-Assad wa Syria. Kwingineko ni kwamba Biden amewasili London na ajenda kuu ya mazungumzo yake na viongozi wa UK ni vita vya Ukraine. Rais Joe Biden wa Marekani amewasili mjini London, Uingereza, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya safari yake barani Ulaya. Kwa mujibu wa IRNA, katika safari hiyo fupi, Biden atakutana na Waziri Mkuu Rishi Sunak na Mfalme Charles wa Tatu wa Uingereza. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, vita vya Ukraine vitakuwa ndio ajenda kuu ya mazungumzo ya rais wa Marekani na viongozi wa London. Kisha Biden atasafiri hadi Lithuania kushiriki mkutano wa shirika la kijeshi la NATO na hatimaye ataelekea Finland, nchi wanachama mpya wa shirika hilo. Safari ya Biden mjini London inafanyika huku Marekani na Uingereza zikionyesha kutofautiana juu ya mpango wa kuipatia mabomu ya vishada serikali ya Kiev. Rishi Sunak alitangaza siku ya Jumamosi kuwa nchi hiyo haiungi mkono uamuzi wa Washington wa kutuma mabomu ya vishada nchini Ukraine. Na hii ni katika hali ambayo Marekani inapanga kutuma mabomu ya vishada nchini Ukraine katika mwendelezo wa hatua ya kuiunga mkono Ukraine. Ikumbuke kuwa mkataba wa zana za vishada ni mkataba wa kimataifa unaopiga marufuku aina yoyote ya utumaji, usafirishaji, uundaji na urundikaji wa mabomu hayo. Haijabainika kama masuala ya kupeleka mabomu ya vishada nchini Ukraine litajadili katika mkutano wa viongozi wa Marekani na Uingereza au la. Kwingineko ni kwamba Korea Kaskazini inasema kutumwa nyambizi ya nyuklia za US kunazidisha hatari ya vita vya nyuklia. Korea Kaskazini imelaani mpango wa Marekani wa kutaka kupeleka nyambizi iliyobeba makombora ya nyuklia kwenye maji karibu na rasi ya Korea, ikionya kuwa hatua hiyo inaweza kuchochea mzozo mbaya wa atomic. Katika taarifa iliyotolewa na shirika la habari la Korea KCNA mapema leo, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Korea Kaskazini amesema mpango wa Washington uliokubaliwa na viongozi wa Marekani na Korea Kusini wakati wa mkutano wa Aprili utaanzisha uwekaji wa silaha za kimkakati za nyuklia za Marekani katika peninsula ya Korea kwa mara ya kwanza tangu 1981. Msemaji huyo ambaye hakujitambulisha jina lake amesisitiza hii ni hali ya hatari sana, kwani italeta mvutano mbaya zaidi wa kijeshi wa kikanda na inaweza kuchochea kivitendo mzozo mbaya zaidi wa nyuklia. KCNA imeongeza kuwa mpango huo wa Marekani ni ulaghai wa nyuklia wa kutaka kuirubuni kimabavu Korea Kaskazini pamoja na nchi za kikanda na unatoa tishio kubwa kwa amani na usalama. Taarifa Korea Kaskazini imebainisha kuwa hatua za baadaye za Marekani ndizo zitakazoamua juu ya kuwepo hali mbaya katika eneo la peninsula ya Korea au la ambayo isingependelewa itokee na mtu yeyote yule, na kwamba Marekani ndiyo itakayowajibika kikamilifu ikiwa hali yoyote isiyotarajiwa itajitokeza. Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol walikubaliana mjini Washington mwezi Aprili kwamba nyambizi ya makombora nyuklia yenye silaha za nyuklia Marekani itazuru Korea Kusini. Nyambizi ya nyuklia Marekani yenye uwezo wa kubeba makombora ballistic iliwasili katika bandari ya Busan nchini Korea Kusini mwezi uliopita wa Juni. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Uturuki anasema kuna haja kwa umma wa Kiislamu kuungana na kuwa na mshikamano ili uweze kukabiliana na vitendo vya chuki dhidi ya Uislamu na Waislamu vilivyoshtadi katika nchi za Magharibi. Rais Recep Tayyip Erdogan ameashiria vitendo vya kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu na matukufu mengine ya kidini na kueleza kuwa kitendo cha kuvunjiwa heshima kitabu hicho kitakatifu cha Waislamu huko nchini Sweden hivi karibuni hakikubaliki. Amesema shambulizi la chuki dhidi ya kitabu chetu Qur'ani huko nchini Sweden katika siku ya kwanza ya sikukuu ya Eid al-Adha lilianika kiwango cha kutisha cha chuki dhidi ya Uislamu. Amesisitiza kuwa sisi wote Waislamu tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa vitendo vya aina hiyo ambavyo tumevilaani vikali hapo Uturuki havikaririwi popote pale duniani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya ulinzi wa anga katika mkoa wa Rostov vimerusha kombora la Ukraine katika eneo kati ya Donetsk, Rostov na Kamensk. Gavana wa eneo hilo Vasil Golubev ameripoti Jumapili na kuongeza kuwa hakuna majeruhi walioripotiwa. Vilevile katika eneo hilo hilo la kivita, kombora la cruise limedunguliwa na vikosi vya ulinzi wa anga karibu na Kerch. Gavana wa Crimea Sergei Aksyonov ameripoti kupitia Telegram. Anasema kombora la cruise limedunguliwa na vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi karibu na Kerch. Hakuna uharibifu wa hasara iliyoripotiwa, ameandika kwenye kituo chake cha Telegram siku ya Jumatatu. Mkuu huyo wa mkoa pia aliwataka wananchi kuwa watulivu na kuamini vyanzo vilivyothibitishwa pekee. Katika uwanja huo huo wa kivita, ni kwambie zaidi ya makombora 40 yamerushwa na wanajeshi wa Ukraine kwenye makazi katika mkoa wa Belgorod wa Urusi unaopakana na Ukraine wakati wa siku iliyopita. Hakuna majeruhi au uharibifu ulioripotiwa. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov amesema Jumapili. Anasema nchi kidogo za kijiji cha Mokraya Orlovka katika wilaya ya manispaa ya Gaivorovo ilipigwa na askari wa Ukraine. Makombora 10 yalipigwa, kuna mtu aliyejeruhiwa, hakuna uharibifu uliofanyika. Mashambulizi ya mizinga yaliripotiwa katika vijiji vya Ustinka na Zuravlevka 8 na makombora 5 yalirushwa mtawalia, aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Kando na hayo, kulingana na Gladkov, makombora 3 ya risasi yalipigwa katika kijiji cha Dolgoy, makombora 7 yalifyatuliwa kwenye kijiji cha Vergovka, makombora 5 yalirushwa kwenye eneo la Novaya Tavolzhanka na 5 katika kijiji cha Murov. Kombora moja lilifyatuliwa katika kituo cha ukaguzi cha magari cha kimataifa cha Shebekino. Aliongeza, kifaa cha muda cha vilipuzi kilidondoshwa kutoka kwenye ndege isiyo na rubani ya adui kwenye kijiji cha Tsapovka na hakuna madhara yaliyoripotiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Katika uwanja huo huo wa kivita, nikwambie pia ghala la silaha la wanajeshi wa Ukraine kwenye makazi ya Shevchenko liliharibiwa wakati wa shambulio la anga. Msemaji wa mashariki wa Urusi Oleg Chekov amesema. Anasema ndege za washambuliaji ziliharibu ghala la risasi kwenye eneo la Shevchenko. Katika eneo la Donetsk ya kusini, vikosi vinavyoongoza vya vikundi vya vita vya mashariki vilimfukuza mshambuliaji wa Kiukraine Servonoe Oreaznoe na alilazimika kurudi nyuma baada ya kupata hasara kubwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.